Simanzi kubwa imetanda kwa wananchi wa jimbo la Ruangwa baada ya mbunge mstaafu wa jimbo hilo Mheshimiwa Kassim Majaliwa kumtambulisha mgombea mpya wa ubunge wa jimbo hilo Kaspar Mmuya wakati wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mkoa wa Lindi.
Wana Ruangwa, msiwe na mashaka, atachapa kazi na sisi tutaendelea kuwa pamoja na yeye, tutampa ushirikiano, tutafanya kazi kwa lengo la kuifanya Ruangwa iweze kupata maendeleo. Ruangwa kwa maendeleo, Ruangwa kwa maendeleo.
Mheshimiwa Majaliwa ambaye amekuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa kwa kipindi cha miaka 15 ametangaza kustaafu mwaka huu 2025 kwa kuwastukiza wananchi wake, hatua ambayo imewafanya hadi sasa baadhi yao kutoamini jambo hilo. Awali wananchi hao walionekana kuwa na furaha kubwa katika mkutano huo ambao umefanyika viwanja vya Wandolwa mjini Ruangwa, lakini ghafla nyuso zao zilionyesha kuwa na huzuni kubwa kutokana na kutambulishwa kwa mgombea mpya wa ubunge wa jimbo la Ruangwa.
Na leo naishia muda wangu, niwahakikishie nitaendelea kuwapa ushirikiano wa dhati wabunge wote wa mkoa wa Lindi, na bado tutapatikana kama sio kijijini kwangu Ngagala wilayani Ruangwa, basi tutakuwa mahali pengine popote. Nikialikwa nitakuwa niko tayari kuja, bado na nguvu na uwezo wa kufanya kazi. Wana Ruangwa, niwahakikishie nipo, tutafanya kazi kwa ushirikiano na Mheshimiwa Mbunge tutakayepiga kura tarehe 29. Naendelea kuandaa siku maalum ya kuwaita Wanaruangwa niwaambie haya ambayo nitakuja kumwambia, lakini yote yatakuwa nalenga kuja kutengeneza safu yetu ya pamoja katika kusimamia shughuli zetu za maendeleo, ili kauli yetu mbiu iendelee kushamiri. Inawezekana mbunge akaja na kauli mbiu nyingine, zote ni kauli mbiu zetu, lakini bado Ruangwa kwa maendeleo. Ndio, ndio, Ruangwa kwa maendeleo. Kila mmoja anapita mguu wake, na ndiko tulikotoka, tulipo na kunaonekana tunakoelekea. Ruangwa oye!
Hata hivyo, mgombea ubunge wa jimbo la Ruangwa Kaspar Mmuya akizungumza na maelfu ya wananchi hao amekiri kupata ugumu kujieleza mbele ya wananchi wa Ruangwa, huku akiwatoa mashaka kuwa atajitahidi kuvaa viatu vya Mheshimiwa Majaliwa katika kuwahudumia wananchi wa jimbo hilo.
Mimi nikiongozwa na Chama cha Mapinduzi, kamati tendaji ya wilaya, tulitembea kata zote 22 tukiongea na wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wakati tukiingia pale, kabla hata tujasema lolote, tunaona wanachama wamejaa wengi, lakini wako kimya. Tulikuwa tunaogopa ni nini? Mkutano wa kwanza ulitutisha sana, lakini baadaye nikasema wenyewe ndio washikangani kwa kwatai wanakuiwe kuiwe ingwi ya ingwi. Sisi tutakaje? Tutakaje bila Kassim Majaliwa Majaliwa? Tuendelee? Sasa kwa kweli ndiyo niliona upendo mkubwa uliokuwa nao ulioachia kwenye mioyo ya Wanaruangwa hawa ambao walikaa kwa utulivu wakitafakari kana kwamba wanasema tumeachwa wapweke. Mtu asiyokujua Kassim Majaliwa Majaliwa ulioyatenda kwa Wanaruangwa aje hapa Ruangwa, asiongelee kwingine kokote kule. Sisi tunaifahamu Ruangwa hii tokea tumepewa wilaya hii mwaka 95. Ilikuwaje?
Kilomita hizi 52 kutoka Nanganga kuja hapa hazikuwepo. Tulikuwa tunatembea zaidi ya masaa 4 5. Leo hii dakika 30 tu unakuja hapa. Lakini Ruangwa hii hapa mjini kulikuwa barabara zenyewe vichochoro, lakini leo hii tuna kilomita zaidi ya 18 za lami, na sio lami tu, ni lami barabara ambazo zinataa. Uwekezaji maji hata sio uwekezaji maji. Sasa ni vitu ambavyo mtu mwingine haelewi. Wilaya ya Ruangwa haikuwa na hospitali ya wilaya, kulikuwa na kituo cha afya tu. Leo hii tuna hospitali ya wilaya, lakini tuna vituo vya afya 7 nadhani viko hapa. Kubwa katika yote, jambo ambalo nawaahidi kwenu, hii itakuwa la mwisho, ni kuwa mtumishi wenu ambaye nitakuja mpaka ngazi ya kijiji kukaa vikao, munitume niwe mnyenyekevu, nifikishe kwenye mifumo yote ya maamuzi, na mwishoni mkiridhia nipeleke bungeni ili tulete maendeleo hapa Ruangwa. Ni ahadi yangu kwenu kuwa mnyenyekevu, kuwa msikivu. Nitakayekuja mara kwa mara kwenu, naomba mnipokee, lakini kunipokea kwake naombeni mnipe nafasi ya kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa.
Wananchi wa Ruangwa kwa kutambua mchango mkubwa wa Mheshimiwa Kassim Majaliwa, kwa kauli moja wamempa heshima ya kuwa baba wa wilaya ya Ruangwa.
Huyu tukubaliane wa Ruangwa, hapa hapa tumuite baba wa Ruangwa. CCM oye!
Naomba nikabidhi ilani hii ya Chama cha Mapinduzi ili kuwezeshe kuwaambia Wanaruangwa nini tumeelezwa humu ndani na wewe utafanya nini. Pokea kitabu hiki.
GMTV, Ruangwa, Lindi.